Christina Mwagala na imani kuna muda anaikosea taaluma yake adabu. Akumbuke anaenda kucheza nao ni Simba Sports ambao mpaka sasa hivi ipo robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Haendi kucheza na wale ndugu zetu nyuma mwiko ambao wamewafunga goli 3 wakiwa uwanja wa nyumbani. Tunamkumbusha Christina Mwagala, Simba Sports ambayo anaiongelea ndio Simba Sports ambayo imekuwa ikiwekewa motisha na timu nyingi zaidi, wanawekewa pesa lakini wamekuwa wakipasuka kile kile kimoja kimoja. Sisi kikubwa ni alama tatu umuhimu ambazo zinaendelea kutuweka kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kileleni, na tunamwambia Christina Mwagala baada ya mechi tunamhitaji atoke hadharani tena afanye interview, asije akakimbia waandishi wa habari. Tunamhakikishia Tabora ataiona chungu na atakuwa hatamani tena kuongelea mpira siku hiyo. Ubaya ubwela unaenda kufanya kazi Tabora. Tunachomuomba Mungu na tunaomba dua nyingi sana, mvua isinyeshe kuelekea mechi yetu na Tabora United ili uwanja uwe vizuri. Hatutaki waje waseme kwamba kulikuwa kuna hichi na hichi. Wakae na wachezaji wao chini, wazidi kuwapa motisha, ikiwezekana wazidie motisha, wazidishe. Lakini Simba Sports tunaenda kuchukua alama tatu muhimu pale Tabora. Tunaendelea na safari ya kwenda kusaka tena alama nyingine tarehe 6. Kwa hiyo Mwagala, tunakupa tahadhari, unavoongea uwe na akiba ya maneno. Simba Sports ni dude kubwa. Simba Sports ni wana robo finali mara 6 CAF. Kwa hiyo unavoiongelea Simba Sports kwamba unaenda kuidhalilisha pale, ujue utadhalilika wewe. Tusije tukarudi na wewe Dar es Salaam ukaja kuwa mke wanne wa Ahmed Ally.
Anasema nyuki hakumbatiwi, lakini asali utailamba tu.
Nyuki hakumbatiwi?
Asali utailamba.
Sasa sisi tunaenda kulamba asali yao. Nyuki si hakumbatiwi? Basi asali tutailamba na tutalamba vile vile vichupa vitatu walivyotoaga, sisi tunaenda kulamba vichupa vinne. Maana ya kulamba na kulambishwa ni vitu viwili tofauti. Wao waliwalambisha nyuma mwiko, sisi tunaenda kulamba. Maana kwamba kulamba na kula kilicho chako ndio tunaenda kuchukua alama tatu pale Tabora. Kwa hiyo wao kama wanajua tutalambishwa, sisi tunaenda kulamba. Maana kwamba kilicho chao tunakula na tunavimba tunaondoka.
Labda kwa Tabora United wamewekewa fungu la hela milioni 50 akimfunga Simba Sports Club. Hii haiogopeshi, maana tuliona kwa Young Africans vile vile waliweka hela, kwa Azam FC vile vile waliweka hela. Mwisho wa siku wakamfunga Yanga, wakamfunga Azam FC. Ndio kitu ambacho nakiapa jeuri. Nyinyi mmeenda kucheza mchezo wenu wa ugenini huo. Labda kwa motisha hiyo aliyopewa Tabora, hauoni Simba iteteleka katika uwanja?
Mimi nachoamini mechi ya Tabora itakuwa mechi ngumu. Hicho nakiamini kwa sababu hawajawafunga watu kwa bahati mbaya. Tabora wana timu nzuri, lakini hawaifikii Simba Sports. Kwa mimi nachowaambia wachezaji wa Tabora, tukacheze mpira, tusiende kucheza jadi. Tukacheze football, tusiende kucheza jadi. Kwa sababu wamekuwa wakiahidiwa hizi pesa, wanaenda kucheza kama ni vita kwa ajili ya kuhamiza wachezaji wa Simba Sports. Tukacheze mpira, tukabishane kimbinu, kiuwezo na si vinginevyo. Simba Sports haijawahi kutishwa ikatishika, haijawahi kuogopeshwa ikaogopa. Kwa hiyo Tabora tunakuja na imani, safari tunaianza leo jioni kwenda Tabora, tunaenda kuisupport Simba Sports. Inshallah Mungu yupo nasi, tutachukua pointi 3, tutarudi zetu mjini tukiwa na pointi 6 baada ya Tabora, na imani unajua tunaelekea wapi.
Labda kuondoka kabla siku moja ya mchezo Simba Sports Club kuelekea Tabora, unadhani haileti shida kwa wachezaji katika kiwanja, katika mechi ambao muda huo maandalizi mnakuwa bado mjafanya, mtakuwa mmechoka?
Simba Sports brother, tutumie usafiri wa basi kwenda Tabora. Simba Sports tunatumia usafiri wa anga. Ni ndani ya masaa mawili matatu mpaka 4. Kwa hiyo sioni kwamba kuna shida yoyote. Simba Sports tunasafiri mikoa mingi. Tunaweza tukafika leo, kesho tukacheza mechi pasipo shida yoyote. Simba Sports sio timu ya kuungaunga brother. Simba Sports ni timu ambayo ina uwezo mkubwa popote pale. Hata tungeamua kushuka siku ya mechi ingewezekana, lakini kulingana na protocol za ligi kuu inatakiwa tufike siku moja kabla ya mchezo. Ndio maana tunaondoka siku moja kabla ya mchezo. Hatuna wasiwasi, hatuna shida yoyote. Simba Sports tunajua nini tunakifanya.
Nini kinakupa jeuri? Maana na Simba mnakuwa mmatamba mechi hii dhidi ya Tabora United.
Kinachonipa jeuri ni kikosi nilicho nacho na kocha niliye naye. Yaani siongei tu kwamba kuna wachezaji labda kanatoka kilabu kesho anaenda kambini. Wachezaji wote wapo kambini wanapambana kwa ajili ya Simba Sports. Hicho ndio kitu kinachonipa jeuri. Na Fadlu Davids nisio na jeuri.
Na Pimpin Kamara tunaenda kutafuta clean sheet ya 13, nisio na jeuri brother. Chazi Awa, mtu mwenye takwimu kubwa anasema haonekani anachokifanya, lakini takwimu zake. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Tabora. Najua pale Tabora kwa kesho kutwa wana Simba watakuwa wengi kuliko wana Tabora wenyewe. Kwa hiyo tuwaambie tu wale watu wa nyuma mwiko, najua ndo wanaoisupport Tabora United pale. Simba Sports inaenda kuchukua pointi 3 Tabora inshallah. Tunaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo Simba Sports hatutishiki, ikiwezekana hata waunganishe vikosi vyao. Wakimaliza mechi yao ya kesho, wawatume wachezaji wao wakacheze Tabora, tutawafunga vile vile.
Panga kikosi chako cha kesho cha kumuua Tabora. Maana Tabora kuna wachezaji wawili kesho wanaweza kukosekana. Kesho kutwa wanaweza kukosekana katika mchezo. Kuna mtu kama LT Ebeneza Makambo anaweza asiwepo. Yakuba Sonyi anaweza asiwepo. Yakuba kutokana na majeruhi, lakini Makambo kutokana na kadi tatu za njano. Panga kikosi chako ambacho unaenda kumuua Tabora United.
Simba Sports brother yote anayecheza, anayepewa nafasi ya kucheza, anaitumikia vilivyo. Kocha ndo ataamua mchezaji gani kaprove mazoezini, anaenda kuiwa Tabora United. Na Tabora tunajua anatuchezea kama mchezo. Hiyo Simba Sports tulishafanyaga miaka ya nyuma, Kapombe acheze, alafu kwenye first 11 unamuona Kapombe yule na Simba inakuja kufanya ubaya ubwela. Wao yoyote yule wampange. Hata wakiamua kumpanga hata Christian Mwagala mwenyewe acheze, tunaenda kuwafunga. Tunaenda kuwafunga yoyote yule na apangwe. Hatutaki wapate kisingizio. Ikiwezekana kama wana njia nyingine mbadala wamchome hata sindano huyo ambaye ni majeruhi aje acheze. Simba Sports brother sio ya kuchagua kikosi. Simba Sports yoyote anayeingia first 11 anaingia sabu, anaenda kutimiza majukumu ya Simba Sports, na Simba Sports naondoka na alama 3 muhimu.
Tuma salamu kwa Christina Mwagara, maana akichamba pointi tatu za kwake.
Christina Mwagala, Octavian Simba, toto la Kia, toto la Kigoma, toto la Kasulu. Na kutahadharisha. Mimi nikiwa naenda Kigoma napita Tabora. Kwa hiyo naijua vizuri Tabora. Na kesho tutakuwa tupo Tabora na kuhakikishia Simba Sports tunachukua alama 3. Kama unabisha baada ya mechi tuonane. Yes, nitakuwa na zawadi yako endapo utaifunga Simba Sports.
Tuma salamu kwa wana Simba Sports Club wote wanakutazama saa hizi kuelekea katika mchezo wenu.
Wana Simba Sports, cha kwanza sasa hivi tunajipongeza, wana Simba tuko pamoja, wana Simba tu nguvu moja kama ilivyo kauli yetu. Wana Simba waliopo Dodoma, Itigi, Manyoni, mikoa ya jirani na Tabora, tukakutane na wana Simba ambao tunatoka Dar es Salaam, tukaiunge mkono Simba yetu, tukafanya ubaya ubwela. Simba Sports nguvu moja. Huwezi kuwa mwana Simba ambaye huwezi kuisapoti Simba. Twende tukafanya ubaya ubwela Tabora. Tunazihitaji alama 3 kwa nguvu yoyote ile. Alama 3 ni muhimu kwa Simba Sports kuelekea mechi ya Jumapili. Kwa hiyo wana Simba, tumia nguvu yoyote uwezavyo, omba Mungu wako, miungu yako. Tunahitaji alama 3 Jumapili. Wana Simba tuendelee kushikamana, wana Simba tuendelee kuisupport Simba Sports, wana Simba tuendelee kununua vifaa vya Simba Sports ili Simba Sports iendelee kuwa bora.
Shukrani sana.
Asante.